Vijana wenzangu, bilkhusus wale waliokuja hapa katika markazi hii ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa ajili ya semina, waliotoka katika vyuo vikuu mbalimbali, Allah awabariki kwa kuhudhuria kwao, na wahusia kwamba baada ya muda wao wataondoka kwenda kuzishika nyadhifa mbalimbali huko. Watakwenda kuwa walimu wao, watakuwa wahandisi wao, watakuwa mameneja wao. Walichunge suala la uaminifu na amana. Hiyo ni bidhaa adimu, imepotea na haisomeshwi katika university yoyote hapa duniani. Yasomeshwa misikitini kutoka kwenye Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malezi mazuri ambayo watu watapewa tangu utotoni. Tuchunge amana katika majukumu ya kazi tuliyopewa, tuyatekeleze, tusiibe wakati wa mwajiri wetu, tusiibe fedha za waajiri wetu, tusiwe waongo. Umeambiwa uandike ripoti upeleke kwa bosi, ubabaishaji nyinyi mnaujua huo uliopo katika sekta ya ajira. Watu hawaandiki ripoti za kweli, uongo uongo, badilisha tarehe. Sisi tusiwe hivyo, na turidhike na kipato chetu, tuongozwe na misingi ya dini ya Kiislamu katika maisha yetu. Miongoni mwa misingi hiyo katika suala la riziki, Allah ndiyo mtoaji wa riziki. Huo ndio msingi wa kwanza. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Fahamu msingi huu kwamba Allah, hakuna kiumbe chochote kilichopo katika ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Allah. Msingi wa kwanza huo ukuongoze katika utendaji kazi wako katika ofisi uliopewa, iwe binafsi au ya serikali. Msingi wa pili ufahamu katika suala la riziki, riziki yako wewe utaipata, we huna ujanja wa kuikosa riziki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna rizqa la yatlubu al-abda kama yatlubuhu ajaluhu, kwa hakika riziki inamfuata mtu kama vile kifo chake kinavyomfuata. Huwezi kuikwepa riziki yako, utaipata. Kama umepangiwa upate nyumba mbili katika maisha yako, tatu, utazipata. Usifanye vitendo vya ukosefu wa uaminifu. Kadhalika tuongozwe na msingi mwingine ambao unasema wewe huwezi kufa isipokuwa lazima uwe umeipata riziki yako yote ambayo Allah amekupangia. Huwezi kuondoka duniani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha, kwa hakika nafsi haitakufa mpaka ikamilishe riziki yake. We utaipata tu. Sasa kwa nini kama wewe anayetoa riziki ni Allah, riziki yako iko, riziki yako itakamilika na utaipata. Sasa kwa nini ufanye ujinga wa kukosa uaminifu ukaichukue hiyo riziki katika jambo ambalo utakuja kuulizwa nalo? Hivi unafikiri kwa kuiba ndiyo utazidisha riziki ambayo Allah amekupangia? Haiwezi kuzidi. Kwa hiyo tuongozwe, ndugu zangu vijana mnaonisikiliza hapa, tuongozwe na misingi ya dini ya Kiislamu katika sehemu tutakazokwenda kufanya kazi, na tukifanya hivyo tutaudhihirisha Uislamu kwa matendo, na hapo Allah tabaraka wa taala atakuwa radhi nasi.